Wakili Hassani Nandwa aliyetoweka katika hali ya kutatanisha amepatikana eneo la Mwingi Jumapili usiku. Wakili huyo ambaye alikuwa akimwakilisha Elgiva Bwire ambaye alikiri kujihusisha na ugaidi aliripotiwa kutekwa nyara na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama siku 10 zilizopita. Mwandishi wetu Sirajur Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Call Chairman Supkem. Yes, exactly. Yeah. So, and yeah, I think that is the most. Yeah.
Still, I'm feeling emotionally disturbed, both myself and my family. Just I'm writing a book, hopefully to be ready by next year, February, which I'm going to share all the details of my captivity. So I don't want to be, I don't talk right now, because one of the issues, in fact, they told me, one of the conditions, don't talk to the media, don't talk to African, regional issues, also don't take us to court.
Those who believe that they can uphold the law through crimes, kidnapping, murder, forced disappearances, that is terrorism. And anybody who in their mind thinks that you can terrorize people in your perceived fight or fight against terrorism is really mistaken.
Sisi kama mawakili, kama hatutaona hayo mabadiliko ndani ya siku 30, itabidi tuende kotini tushtaki rais pamoja na mwanasheria mkuu, mahakama yaamrishe kwamba hao viongozi wa juu, Matiang'i na ndugu zake katika idara ya usalama, hawana hulka ya kutosha, hawana nidhamu ya kutosha kuongoza idara muhimu kama idara ya usalama. Ndiposa vile tunavyozungumza, Profesa Nandwa ambaye aliwakilisha mteja alifanya kazi ya kikatiba, ametekwa nyara ndani ya siku 10, ameteswa vile tunavyoelezwa, amechoka sana, anasikia akiwa mgonjwa mgonjwa, hataki hata kuja hapa.
Starting this Friday, we are calling upon all Muslims around the country to embark on rallies after Friday prayers to protest these gross injustices. In Nairobi, a rally will be held outside Jamia Mosque after Friday prayers, and a similar program will be held at Makadara Grounds in Mombasa. The events will be addressed by various Muslim leaders. We call upon imams around the country to create more awareness about the injustices being faced by Muslims in the country.